Wapendwa wa familia ya Mungu, ilikuwa ni miaka 900 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo yaliyotokea tuliyosikia katika somo la kwanza. Kule katika nchi ya ahadi kulikuwa na matatizo, kulikuwa na njaa, na njaa ilikuwa ya kila mtu. Sasa huyu nabii Eliya, mmoja wa manabii wa kwanza, manabii wakubwa, akawa anapita katika shughuli zake hizo za kuhubiri neno, akamwona huyu mama anaokota kuni. Ni wazi kama anaokota kuni, maana yake anakwenda kupika. Ni kama wewe umuone mtu anawasha moto, unajua huyu anapika kitu, hata kama ni maji anachemsha, lakini angalau kuna kupika. Kwa hiyo nabii akaona hapa kuna mlo, na alikuwa na njaa, Kumbuke mwaka wa njaa ule. Kwa hiyo anamwambia huyu mama, tafadhali mama, naomba kwanza unipe maji, halafu nitengenezee mkate kidogo, na njaa. Yule mama akawa mwazi, akamwambia, bwana wewe sikia, nina unga kidogo sana na mafuta kidogo sana, inanitosha mimi na mwanangu tule, alafu tusubirie mbele ya safari itatokea nini. Kama kufa ndio kufa, hatuna cha kukupa wewe, maana sisi utatufanya tufe haraka zaidi. Lakini nabii anakazana, anamwambia mama, nisikilize, nakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba ukinipa kidogo hicho, huu unga unaogopa na mafuta hayatakwisha mpaka mvua itakaponyesha mwakani. Sasa inaonekana jinsi alivyojieleza, pamoja na kuwa yule mama hakuwa Myahudi, alielewa somo, akapata imani kwamba anachosema huyu mtu wa Mungu inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa ni kweli. Kwa hiyo kweli anampikia, anapika kwa ajili ya mtoto wake na yeye mwenyewe, na kweli unga haukuisha wala mafuta hayakuisha, kimuujiza hicho. Kwa nini nimependa hilo somo tulisikie leo tunapokutana wamama wote jimbo kumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ninyi nanyi kila mmoja kwa nafasi yake anaishi imani yake kwa kiwango tofauti. Ninaamini wote mliofika hapa sio wote mmekuja kirahisi hivyo. Kuna wengine waume zenu walikuwa wanawaleteni jeuri kidogo, kuwakwamisha kwamisha. Inawezekana ulimuomba nauli akakunyima. Inawezekana paroko wako ulimweleza unakuja huku akajifanya hasikii wala haelewi, wewe hajawa wa msaada kwako. Inawezekana kuna watu wengine wamekukatia tamaa kwamba unafuata nini huko? Kwani huwezi kushukuru hapa Mungu asikie? Lakini hayo yote hamkuyasikiliza wala hayakuwakatisha tamaa kwa sababu ya imani yenu kwa Mwenyezi. Mlitaka mje pamoja muweze kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo kwa imani hiyo naomba niwapongezeni sana. Asanteni sana kwa imani. Asante. Sasa natamani hiyo imani ndogo hiyo mlioonyesha katika hayo itawale maisha yenu yote, hata katika mambo makubwa makubwa na hasa katika mambo magumu. Naomba imani hiyo itawale maisha yenu ya kila siku. Kule Manyara, nikiwa Manyara kule, kuna baba mmoja hivi ambaye Mganga wa kienyeji. Na watu walikuwa wanakwenda kwenda huko. Sasa tukafanya mpango, tukamweka katekista pale, akamsaidia yule baba kufundisha neno la Mungu. Polepole akaelewa, akaanza kuja kanisani na vile vitu vyake akaleta, tukatupa tukachoma. Na akawa anaeleza kwamba jamani, nilikuwa nafanya hivyo sababu ya shida, njaa, hamna lolote bwana. Lakini alipokuja kanisani sasa alikwazika, kwa sababu alipokuja mara ya kwanza kuna sura alizitambua, na bahati mbaya sana walikuwa wamevaa kama WAWATA. Ndio baada Yesu alisema, mbona nimeona kina mama wamevaa hizi nguo hizi walikuwa wanakuja kwangu. Wa mama, naomba tuishi imani yetu kweli katika yote, hata wakati wa shida. Unajua unapopata magonjwa ambayo unatumia dawa ya kutibiki au unaona kwako mkosi kila siku, unafiwa sana, hatari sana kuanguka katika mambo hayo, imani hizo, na hasa akiwa rafiki yako ambaye ameubebea huko akakuvuta katika hilo. Naomba imani yako hiyo ndogo ulionyesha leo kupambana na yote waliokuzuia, ukaweza kuja hapa kwa sababu ya Mungu unayempenda, naomba itawale maisha yako kwa kila kitu. Tuko pamoja kina mama? Tena katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo ameenda Yerusalemu. Ilikuwa ni kipindi cha Pasaka ya Kiyahudi. Pasaka ya Kiyahudi ilikuwa ni muda ambao Wayahudi wote walikutana kumshukuru Mungu kwa kuwaokoa kuwatoa Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Yeye kama Myahudi anakwenda Yerusalemu kuhiji, na alijua kwamba itakuwa ndio mwisho wake, atauawa, atateswa na atafufuka kipindi hicho hicho. Ndio maana Pasaka mbili hizo zinakutana, ya Wayahudi na ya kwetu Wakristo. Sasa akiwa pale anakwenda hekaluni, kanisani kusali, na kama ilivyo kawaida enzi hizo mpaka leo, itafikia wakati kutoa ndugu, akaona watu wanakuja kutoa sadaka, akaona makundi mbalimbali. Kuna wengine walikuja, Yesu anawatazama kwenye pale mbele, akaona wanatoa kama walivyozoea. Kuna watu walikuwa wamezoea kutoa shilingi elfu 100, wanakuja na 100 zao wanaweka, wengine wa 200 wanaweka, wa 500 wanaweka. Sio kwamba walikuwa hawana fedha, mazoea kwamba tangu utoto wamezoea sadaka, na mama alikuwa anamwambia weka hata shilingi 100. Amekuwa mtu mkubwa bado anatoa 100. Yesu anawaona. Wakaja wengine, kundi lingine ambalo walijitahidi, walitoa kufuatana na walivyopata wiki ile. Kuna 500, sawa, 10,000, shukuru Mungu. Yesu anawatazama. Akaona wanakuja na wengine ambao kwa sababu asionekane amebaki kwenye benchi hajawahi kutoa sadaka, anakuja amevunja mkono. Akifika pale anafanya hivi, kumbe amefanya hivi kwenye hewa. Yesu anawaona. Akaja sasa huyu mjane, huyu mama huyu wa mwisho, ambaye alikuwa na shilingi ngapi? 50, vipande viwili vya 50 50. Pesa yake ya mwisho kabisa, amefungua jihanga. Anafika pale, anafungua pale, anadondosha kwenye box, anaondoka. Sasa hilo linamgusa Yesu sana. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Moja, katika hilo Yesu anaona kwamba huyu mama kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu na ukarimu alionao kwa Mungu, anaamua atoe kila kitu, hata Ndugu zangu wapendwa, katika dunia yetu hii kuna watu pia baadhi ambao wamewahi kujitoa kama huyu mama na kama Yesu. Kuna mama huyu Mtakatifu Teresa, Mama Teresa wa Kalkuta anaitwa. Huyu alikuwa sister wa shirika kubwa Loreto, kubwa kabisa, na aliwahi kuwa hata mwalimu mkuu wa shule fulani ya mshirika, sifa kubwa, heshima kubwa. Walimu wakubwa watu wakubwa sana, sifa kubwa. Lakini alipokuwa anatembea kwenye barabara akaona maskini wa kutupwa wanateseka, wengine wanalala njaa, wengine katika madonda, ilimgusa kweli huyu sister. Akaenda shirikani akaomba tafadhali, naomba mimi niache shirika nikawasaidie hawa wahitaji. Wakuu wake wakamruhusu, akaenda akatafuta jengo lililo mbovu mbovu mahali, akaanza kukusanya maskini huko, akawaleta pale, akaosha vidonda, anapita kwenye maduka, anaomba chakula, anawaletea hivyo. Mwishoni watu wengi zaidi wakaja, wasichana wakaja nao kumsaidia. Mwishoni shirika kubwa limepatikana na leo ni mtakatifu. Na nafurahi kwamba huyu mama nilibahatika kukutana naye mimi nikiwa mseminarista, alikuja Dar es Salaam nikiwa Segerea nikakutana naye. Mtu wa kawaida kabisa huyu mama, lakini anaguswa na maisha ya watu wengine, anawasaidia kwa nguvu. Ninapomsifu huyu mama kwenye Biblia, ninapomsifu huyu sister huyu Mama Teresa Calcutta, nina wajibu wa kuwasifu ninyi pia wa mama zangu WAWATA. Kwa nini? Kwa sababu katika mengi kwa kweli mmetutosa sana sana. Najiulizaga siku nyingine kwamba ingekuwa WAWATA hampo, hizi parokia zetu zingekuwaje Mungu wangu? Najiuliza. Pamoja na familia zenu, lakini bado mnafikiria, oh jamani, parokia yetu sijui paroko, sijui watoto wetu wadogo hawa, nani atawalea, nani atawasindikiza, sijui tutashuka tutapanda, oh tumechanga mchango huko jamani, askofu anajenga huko, akina mama ndio mstari wa mbele, japo mnatoa kidogo, lakini mko ule ukarimu ni juu kwa juu. Na hiyo kama haitoshi, kila mwaka mnaenda kule seminari ndogo kuwasomesha watoto. Mungu alipeni nyinyi hela. Ukweli ni kwamba siku ya leo ingebidi mimi ndio niwaite niwashukuru. Lakini msije mkaona hata ngoja sisi wenyewe tuende tukamshukuru Mungu kwa ile tuliofanya mwaka huu wa. Asanteni sana kina mama. Asante. Sasa naomba nimalize kwa maombi mawili. Kwa sababu ninyi ni nguvu kubwa. Kuna mambo ambayo ninaamini kabisa kwa imani yenu kubwa na ukarimu wenu mkubwa mnaweza mkasaidia katika kuyasahihisha na kuyaweka vizuri katika kanisa, hususan jimbo letu la Dodoma. La kwanza ni hili niloanza nalo kuhusu swala zima la sadaka kanisani. Swala zima la kutoa sadaka kanisani. Kuna watu ambao kama wakati wa Yesu, lile wazo kwamba sadaka ni mabaki ya chenchi ya kitu ulichonunua jana yako kichwani mpaka leo. Mtu anapokuja kanisani anauliza, eti wewe mume wangu jana umebakiza chenchi yote huko? Kuna vijisenti vile vinavyolialia chichichi vile. Umebakiza vingapi huko? Una shilingi 100 hapo? Au 200? Au 500? Yaani wazo lile lile tangu utoto kwamba napewa shilingi 100 wakati wa kutoa kanisani, hiyo hiyo mpaka leo. Hata awe na shilingi ngapi. Leo nafurahi kuna maharusi hapa. Nadhani halitatokea nilivyowahi kuona mara mbili. Mara mbili nimeona bwana harusi wakati wa sadaka imefika, akachukua pochi yake. Bahati mbaya niko mbele sinaona. Akachukua pochi yake akacheza, alikuwa na nyekundu nyingi huyo. Akafunga ile pochi akaziba akaweka mfukoni. Akamgeukia msimamizi wake, aliona shilingi 1000 hapo. Msimamizi akampa kweli 1000, akaenda nayo akishika tena akaenda nayo kabisa. Wakina mama, naomba hilo mkalisaidie kufundisha kwamba sadaka, jamani, tunatoa kile ambacho Mungu amekupa, toa kwa ukarimu.
Mahali mmeandikwa kwamba sadaka labda iwe shilingi 100 au 200 au 500 au 1000. Yaani kuonyesha kiingilishe kitu kabisa. Naomba hilo mkanisaidia kina mama, tumeelewana? Najua ni walimu wazuri tena wakarimu katika kufundisha, mkanifundishe hilo. La pili ambalo nawaomba sasa wote, na kwa namna pekee wale wenzenu ambao wanafanya viongozi wetu wa WAWATA wachanganyikiwe, ni wale ambao hawako wakarimu katika kutoa ada. Ada shilingi ngapi? Mwenyekiti? Shilingi ngapi? 2000 kwa mwaka. 2000 kwa mwaka. Kumbe ni 24 kwa mwaka, kwa mwezi. Kumbe hajakosea. Shilingi 2000 kwa mwezi. Bwana hapa.
2000 kwa mwaka.
Wote leo mbali, tutapishana kule nje. Mama baadaye, huko ni mahubiri. Tutapishana kule nje. Hata kama ni shilingi 2000 au 24 kwa mwaka, kwa mwaka. Kweli wewe mama niambie,